Bana, ukisikia Simba wameamua kuanza upya sasa ndo kama hivi unavyotazama hapo. Simba rasmi wamempa mkono wa kwaheri Luis Jose Miquissone, wakiwa wanamaanisha kwamba msimu ujao hawatakuwa naye na si mchezaji wa kikosi cha Simba rasmi. Naam, Simba wamempa Luis Miquissone thank you baada tu ya msimu kutamatika, ikiwa mchezaji huyu amesajiliwa kwenye dirisha kubwa msimu uliopita wa mwaka 2023 24 akiwa amesajiliwa na usajili wake uliweza kupokelewa vizuri kati ya wachezaji waliosajiliwa dirisha kubwa Simba. Miongoni mwa wachezaji waliopokelewa vizuri na mashabiki ni Luis Jose Miquissone au unaweza kumuita Konde Boy. Mchezaji huyu bwana alikuwa analipwa pesa nyingi pale Simba, lakini msimu huu ameonekana kutokuwa na kiwango kinachoridhisha, hivyo Simba wameamua kumalizana naye rasmi kwa ajili ya kupata nafasi ya kusajili mchezaji mwingine kwa kimataifa. So Simba waliachana na Luis Miquissone katika msimu fulani hivi, na Miquissone akaweza kuchukuliwa na Al Ahly huko nchini Misri, lakini alipofika kule Miquissone hakupata nafasi sana katika kikosi kile cha Misri. Lakini Simba wakaona hawana budi ya kumrudisha Miquissone Simba na wakaweza kumrejesha pale, japo akuonyesha mchezo mzuri katika nafasi alizokuwa akipewa. Hivyo wameona tu ni vyema kuachana naye, ikiwa tunafahamu wako kwenye msimu wa kusafisha, panga linapita na baadhi ya wachezaji ili kuhakikisha tu wanaanza upya na kutengeneza kikosi kilicho bora ili kuhakikisha wanaifikia nchi ya ahadi. Ikiwa wamefeli msimu uliopita, wao wamefeli sana, hawahitaji kuona tena wakifeli msimu ujao. Hivyo wameona ni bora waanze na panga, then wataanza na utambulisho tena. Baada ya hapo tutakwenda kushuhudia msimu mpya na kuona je, klabu ya Simba itakuwa imerejea kwenye ubora wake au ni vipi. So Luis Jose Miquissone hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba rasmi, na tunafahamu panga hili lilianza na John Raphael Bocco, likafuatia na Saido Ntibazonkiza, then likafuatiwa na Chilunda. Baada ya Chilunda akawa amefuatia hapa mwanetu Luis Miquissone. So nani atafuata hatujui bado, panga linaendelea kupita pale Msimbazi kuhakikisha tu wanaunda kikosi kipya kwa ajili ya kufanya vizuri. Ningependa kupata maoni yako kwenye alama comment hapo chini. Je, unadhani Simba kuachana na Luis Jose Miquissone ni sawa au watakuwa wamechukua maamuzi magumu? Luis Miquissone alitakiwa kuendelea kusalia Simba kwa ajili ya kufanya vizuri. Weka comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kwa taarifa zaidi.